Mwana has_billion, hii ni picha yenye video ndani yake, yani picha mjengeo ambayo inaonesha sendo ambazo zina picha ya Rais Samia. Kama ambavyo unaweza kuwa unaona ni picha ambayo imewekwa juu, halafu pia sendo zote zimepigwa rangi ya kijani. Imekuwa ni moja kati ya story ambayo mimi nimeipokea na ikiwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, nikasema pia ngoja nikuletee detail kidogo za story hii. Lakini kabla sijafanya hivyo tu nikukumbushe kuhakikisha una subscribe, lakini pia unabonyeza alama kikengele ambacho unajitokeza baada ya kusubscribe, na kisha tuungane pamoja kwenye story hii. Mwana has_billion ni miongoni mwa story ambazo zimetrend siku ya leo, na of course baada ya mimi pia kuweza kuipokea nikasema pia sina budi kuweza kuisogeza karibu na wewe. Ni hii video ambayo unaitazama ambayo imevaliwa na kijana ambaye anadai ya kwamba ameinunua katika moja kati ya maduka Kariakoo, na of course anadai pia kwamba ni video nyingi, I mean, ni sendo nyingi sana ambazo za sasa hivi zimeingizwa sokoni na kuanza kuuzwa zikiwa na picha ya Mheshimiwa Rais Samia, kama ambavyo pia unaweza ukawa unaona video hii. Kwenye hii video I mean, anadai ya kwamba hii sendo inauzwa kwa kiasi cha shilingi 25,000 za Kitanzania. Of course pia na mimi nitahakikisha pia unaisikiliza kama ambavyo ameweza kuitoa mwanzo hadi mwisho, na then baadaye pia nitahakikisha kwamba unakuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kutambua kile ambacho kimeongeleka na yeye mwenyewe. Lakini kwa mujibu wa kile ambacho anakizungumza, anadai ya kwamba inauzwa shilingi 25,000, lakini pia sio tu kwamba ni sendo moja, ni sendo nyingi ambazo tayari sasa hivi zinapatikana mtaani. Kwa wale ambao sasa wanapendelea kuvaa za kijani sana, nadhani itakuwa ni time yenu kuweza kumechisha kuanzia juu, kifuani pamoja na chini, yani nikizungumzia kofia, sendo pamoja na t-shirt vile vile. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa wanaiona mitandaoni na wafahamu ya kwamba ni video ambayo imetengenezwa tokea wapi ama source ya hii video ni nini, itakuwa ni rahisi kwa upande wenu nyie pia kuweza kutambua kwamba source ya hii video ilikuwa ni wapi. Hebu msikilize anayezungumza kupitia video hii.
Na mwamba hapa na sendo za mama. Sendo za mama hizi. Unajua msichukulie vitu poa. Msichukulie vitu poa. Rais yuko moyoni. Ngapi?
25 hii.
25. Wapi hiyo? Kariakoo.
Nimenunua Kariakoo.
Kariakoo. Ziko nyingi za kutosha?
Mzigo upo.
Sendo za mama hizi. Hii namba ngapi? Sendo ya mama hii bwana. Vijana mjini hawataki, yaani msimguse. Ukimgusa mama
Kumwagusa vijana.
umwagusa vijana. Sendo ya mama hii ndugu yangu. Safi ndugu yangu. Ah, ndo mambo ya mtandaoni haya. Hii sendo ya mama hii ndugu yangu. Hapa nimekutana na mwamba hapa na sendo za mama. Sendo za mama hizi. Unajua msichukulie vitu poa. Msichukulie vitu poa. Rais yuko moyoni. Ngapi?
25 hii.
25. Wapi hiyo? Kariakoo.
Nimenunua Kariakoo.
Kariakoo. Ziko nyingi za kutosha?
Mzigo upo.
Sendo za mama hizi. Hii namba ngapi? Sendo ya mama hii bwana. Vijana mjini hawataki, yaani msimguse. Ukimgusa mama
Kumwagusa vijana.
umwagusa vijana. Sendo ya mama hii ndugu yangu. Safi ndugu yangu.
Hasa unakuwa unajiuliza, hasa kanisa limefungwaje kwa sababu haya? Lakini nataka kusema na mtu yoyote kuhusu utekaji, mimi simwogopi mtu. Siogopi asubuhi, siogopi jioni, siogopi mchana. Kuhusu utekaji siogopi mtu. Hata kama ungefunga makanisa kwa miaka 100, kuhusu utekaji, stop abductions and disappearances of persons. About abduction, I don't swallow. No matter how long it take, siwezi kuacha kuzungumza kama watu wanaendelea kutekwa. Hiyo siwezi kuacha. Nataka mtu ajue nipo na nitaendelea kuwepo sana. Na nipo CCM. Unajua kuna watu wengine ukizungumza wanasema, anataka kuhama CCM, anataka kuhamia Chauma, anataka kuhamia Chadema. Nipo CCM na nipo kwa kufika CCM. Humu humu ndani ya CCM tutabanana humu humu ndani. Hakuna kutekana, hakuna kuumizana, na tuisimamie serikali ifanye yale mambo ambayo yanatakiwa kufanya. Sijasema kwamba CCM ndio inateka.
Vizuri nieleweke, sijasema CCM inataka, lakini CCM ndio chama chetu kilicho madarakani. Na ndio maana nimesema madhumuni na malengo ya Chama cha Mapinduzi. Jambo lingine ambalo ningeomba kushauri leo, nataka kushauri kuhusu no reform no election. Ni muhimu sana nishauri. Mimi nataka ni declare interest kama nilivyosema. Leo naongea kama mwananchi pia. Nazungumza kama mwananchi wa Tanzania, lakini pia mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Nina uwezo wa kushauri pia. Liko jambo moja ambalo nataka nilishauri kwa nguvu zangu zote. Tunafahamu hii haifichiki kwamba vyama vyetu vikubwa hapa Tanzania, tuna Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chama changu mimi natokea, na iko chini ya mwenyekiti wetu mama yangu na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Chama cha pili ni Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ambacho na chenyewe kina mambo yao na vyama vingine ACT, Chauma na wengine. Mnajua vema kwamba Chama cha Demokrasia Chadema wamesema hawaingii kwenye chaguzi mpaka tufanye reform. Narudia tena, hawaingii kwenye uchaguzi mpaka tufanye reform. Na modality yao wanayoisema, wanasema watazuia uchaguzi. Nataka nitoe ushauri. Hii natoa ushauri kwa unyenyekevu sana. Ni kweli sisi Chama cha Mapinduzi tunaweza kuamua kuendelea na uchaguzi na tukafanya uchaguzi na tukashinda. Lakini kushinda uchaguzi si jambo kubwa sana. Kuitawala nchi ambayo imemeguka meguka kwa sababu ya makovu ya uchaguzi ndiyo jambo kubwa zaidi. I say again, kushinda uchaguzi ni jambo jepesi, it is easy, ni jambo gumu jepesi. Lakini kuitawala nchi na kuiletea maendeleo iliyomeguka meguka kutokana na makovu na majeraha ya kiuchaguzi ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama CCM tunaweza kuamua hivi, bwana tuendelee. Tutaendelea na tutashinda. Lakini hebu jaribu kuwaza, tangu siku unapoapishwa kuna watu wanaendelea kukupinga mpaka utakapomaliza miaka yako mitano. Naomba ujiulize hivyo. Yaani kuna watu hawakuingia kwenye uchaguzi, hawakushiriki uchaguzi, hawakutambui pengine, nasema hivyo, natoa mfano, hawakutambui pengine. Sasa wanaanza kukupinga tangu siku unapoapishwa mpaka siku utakapotoka miaka mitano. Maendeleo yenyewe utayaletaje? Utapata crisis na international community, na ndani ya nchi utapata matatizo. Tutashindwa kwenda kwa kasi kwa maendeleo yetu kama tunavyotakiwa, na itakuwa si vizuri. Kwa mimi nashauri kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu. Hatuhitaji kuogopa. Tuamue kuwaruhusu hawa wa Chadema kuwapa minimal reform. Si wanataka reform? Tujaribu kuona reform ambayo inaweza kuwa affordable kwa sasa hivi. Ni reform gani? Tuwape a minimal reform. Tuwape reform. Haichukui muda. Tuwape reform wanayotaka, tuingie nayo kwenye uchaguzi. Kwani wewe hufahamu kwamba Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 10 na kitu ambao wapo tayari? Na ni kwa nini tuingie kwenye mchezo alafu tunayecheza naye hayumo? Ni sawa na kuingia kwenye mechi, huku kuna Simba, huko kunatakiwa iwepo Yanga. Sasa Yanga haipo. Sisi Simba tunacheza wenyewe, tunapiga, tunasema go.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.